Kwanza kabisa tuende kwake Victor Kinuthia ambaye ukiangalia mahali alipo ni ndugu zetu ambao wanajishughulisha na biashara za matatu. Kuna sako tofauti tofauti ambazo zimeanza kulia hivi sasa zikisema kwamba ajali barabarani zimekithiri. Tatizo liko wapi? Sitaki kuandika na mate, manake Victor Kinuthia yupo aweze kutupa wino kamili katika maeneo ya Murang'a. Na Victor Kinuthia, kama unanipata, tueleze labda pengine nini ambacho kinachangia kukithiri kwa ajali barabarani.
Naam, shukran na kupata vizuri, na kama ulivyosema tuko katika hafla ya wenye matatu, hafla ambayo imeweza kuandaliwa na sako moja inayojulikana kama MTN, na hafla hii imeandaliwa ili wanasako hawa waweze kupatana na washikadau wengine katika sekta ya uchukuzi hapa kaunti ya Murang'a. Na moja kwa moja ningependa tuzungumze na mwenyekiti wa sako hii ndio aweze kutufafanulia hafla ya leo ni ya nini hasa. Anza kwa majina yako, tuelezee leo mnapanga kujadili yepi?
Jina langu ni Newton Mwangi, mimi ndio chairman wa MTN Sacco, na leo tuko na hafla ya kusherehekea ushindi na successes za sacco yetu. Tumealika all the stakeholders, members wote wa sacco yetu na wale watu wote tunashirikiana nao huko katika kaunti ya Murang'a ili we assess our own successes na tufurahie hiyo success yetu.
Labda unaweza tuelezea ni changamoto gani ambazo huwa mnakubana nazo kama wenye matatu wa MTN?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tuko na zile za madrivers wetu, lakini kama sacco tuko na system zetu za kuensure that wanaweka nidhamu. Tuko na changamoto za competitors. Nowadays tuko na sacco nyingi sana, kwa hivyo changamoto moja ni fares, vile spare parts, cost ya vehicles and the like, ili sasa hata kupata faida inakuwa shida kwa wenye magari, yeah.
Na labda naweza penda pia tuzungumze na mwenyekiti wa sako zote hapa kaunti ya Murang'a. Anza kwa majina yako, kisha tuelezee kuna sako gapi hapa na uchukuzi uko vipi hapa kaunti ya Murang'a.
Asante sana. Mimi naitwa Francis B. Manyeki kutoka hii kaunti ya Murang'a na mwenyekiti wa matatu zote, uchukuzi wote katika wilaya hii ya Murang'a ama kaunti hii ya Murang'a. Na nimwambie kaunti ya Murang'a uchukuzi umeenda vizuri, na changamoto zile tuko nazo ni kuwa serikali wakati mwingine hata tukipendelea kuwa katika mambo hii ya serikali kama ya speed governor, tunaona na tumeongea tukaona serikali tumenyanyaswa sana, sababu sasa tulikuwa na governors, zile serikali isema ni mzuri, tena hizi zinaletwa zinasemekana ni mzuri, sawa sawa, tunaambiwa ni tamper proof, na hiyo itasaidia watu wa sako. Kwa hivyo tungeuliza serikali itusaidie kupunguza bei zake, sababu tunaona sasa tunaelekea janga lingine la washikandau kukosa biashara. Na tena tungehimiza sako zote zetu katika Murang'a hii tuna sako active SACCOs 30 waige mfano wa MTN Sacco, kwa sababu hata kama ni madereva nidhamu yao sanity kwa barabara ni nzuri sana. Na sako zote tumezunguka tukihimiza machairman wote, management wote waangalie mambo ya barabara kuwe na sanity.
Na labda unaweza tuelezea ni mikakati gani tukimalizia ambayo nyinyi kama sako mumeweka kuhakikisha abiria wameridhika katika uchukuzi?
Katika hii Murang'a County tumeenda kuzunguka na sako ya MTN ni example, yani ni mfano mwema wa kuigizwa. Katika magari, kila gari iwe na namba ya simu ile inaweza kuwezesha abiria apigie management awambie huyu dereva wa gari hii fulani fulani amefanya makosa. Na sisi kama sana sana MTN Sacco, shangwe kwenu kwa sababu mumefuata njia ile inatakikana sana. MTN Sacco ukiravu na yayo unaona ukiwa kwa gari kuna namba ya simu, abiria anafurahia. Na hivyo tungetaka wote katika hii county waige hiyo mfano.
Asante sana. Ni hafla ambayo inatarajiwa kuanzia wakati wowote hivi sasa, maafisa wa usalama wakitarajiwa pamoja na baadhi ya viongozi katika hapa kaunti ya Murang'a. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.
Naam, shukran sana Victor Kinuthia kwa kuweza kuwapa nafasi wenye matatu kuweza kueleza kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo barabarani. Kwa kweli.